Ili kupata mafunzo ya masuala yanayowakumba wanaume katika maisha. Uongozi wa kanisa hilo tawi la Bungoma ulichukua fursa hiyo ya kuandaa mafunzo hayo. Lisa Maina anaripoti zaidi.
Uongozi wa Salvation Army tawi la Bungoma umeandaa mafunzo ya utu uzima kwa wanaume wa Bungoma.
And leo imekuwa siku muhimu sana kwa kanisa hili la Salvation Army ambao wamekuwa na semina ya wanaume, na nimekuwa nikiongea nao kuhusiana na mambo ya financial discipline ili waweze kujimudu na kumudu familia zao na kumudu the entire society, na ninajua itawasaidia sana as we work towards empowering them to find financial freedom.
Imebainika kuwa wanaume wengi hawapendelei kuzungumzia nafsi yao kwa watu wengine, na kutokana na haya, kanisa hili liliwaandalia kongamano ili wapate kujadili masuala mbalimbali yanayowakumba.
Kuna watu wengi sana kwa society ambao wako na hizi shida, lakini kwa sababu hatuziongelei sana, unapata kwamba wanapata shida nyingi sana. Ni vizuri kuja ku create awareness about mental health na kuhamasisha watu waweze ku raise resources ambazo zinaweza kusaidia hawa wenzetu ambao wako na hizi shida za mental health, ili pia hao nao waweze kuishi maisha mazuri.
Wanaume waliobadili maisha yao kutokana na unywaji wa pombe walisimulia visa vyao.
Na mimi nimetoa testimony kuhusu life yangu wakati nilikuwa mambo ya nimepotelea kando. Mimi nilikuwa tu chambasi wa pombe, sio vitu ingine. Tangu niwache, maisha yangu imebadilika. Sasa nina amani kwa nyumba, heshima iko. Sasa nikipata hela zangu najipanga mzuri, hata nimenunua vitu kadhaa ikiwemo gari, hata.